Ndani ya hili tamko la pamoja tumesisitiza mambo muhimu yaliyokubaliwa. Moja ikiwa ni kuitisha kwa mkutano au kikao cha ushirikiano kati ya Namibia na Tanzania mwezi Agosti mwaka huu Dar es Salaam. Kikao cha mwisho kilifanyika miaka 20 iliyopita ili kujadili mikataba 6 ya ushirikiano ambayo sisi Tanzania tumewaletea Namibia ili waweze kuiangalia. Jambo jingine ambalo limo kwenye maelezo haya ambayo tumekubaliana ni kwamba Tanzania sasa itafungua ubalozi wake hapa Namibia. Lakini katika ile mikataba ambayo tumejadili pamoja na ambayo imo ndani ya tamko la pamoja ni kuwezesha nchi ya Namibia kuanzisha masomo ya Kiswahili katika shule zake za sekondari na za msingi, na kwamba Tanzania iko tayari kuisaidia Namibia katika ari hiyo ya kuanzisha ufundishaji wa Kiswahili katika shule za sekondari na za msingi za hapa nchini Namibia. Na pia tumekubaliana kushirikiana katika mambo ya mifugo na uvuvi na kilimo. Na leo Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kutembelea kiwanda cha nyama cha Mitco ambacho kinamilikiwa na serikali ya Namibia, na tumejionea jinsi ambavyo wenzetu wamepiga hatua kubwa sana katika suala zima la uchinjaji wa nyama, lakini utayarishaji wa nyama na kuweza kuziuza katika masoko mbalimbali duniani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kama tulivyokubaliana katika makubaliano haya, pia tutakuwa na ushirikiano mkubwa hasa katika sekta hiyo ya nyama na sekta ya uvuvi. Ukichukulia kwamba sisi Tanzania ni nchi ya pili Afrika kwa wingi wa ng'ombe karibuni 30,000, wakati wao wana ng'ombe karibuni milioni 3, lakini inawaingizia asilimia 85 ya pato lao la uchumi. Kwa hiyo hayo ndio yamo ndani ya tamko hili rasmi ambalo tumelisaini saa hizi kati yangu mimi na naibu waziri mkuu ambaye pia ndio waziri wa mambo ya nchi za nje wa hapa Namibia, Bi Netumbo Nandi Ndaitwah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.